Ligi kuu nchini Tanzania, kwa maana kwamba NBC Premier League, imeweza kumalizika hii leo siku ya tarehe 9, na miongoni mwa ligi ambayo ilikuwa ikitazamwa na watu wengi ni ligi ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele, ambapo kabla ya mechi za leo Fiston Kalala Mayele alikuwa na magoli 16, lakini Saido Ntibazonkiza akiwa na magoli 15. Watu wengi walitambua ya kwamba pengine Fiston Kalala Mayele ataweza kutoa kiatu hiki, lakini pia na wengine waliweza kutambua ya kwamba Saido ataweza kutoka nyuma na kuweza kutoa kiatu hiki, lakini imekuwa ni tofauti kwa wote wawili, kwa maana kwamba wameweza kulingana magoli, kwa sababu katika mchezo wa Yanga dhidi ya Prison, Fiston Kalala Mayele kafunga bao moja na Saido Ntibazonkiza katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union kafunga mabao mawili. Ikumbukwe pia kwamba Mayele alikuwa akimzidi Saido Ntibazonkiza bao moja, kwa hivyo Saido ameweza kulevel scoreboard, wote wana magoli 17. Swali ambalo wanajiuliza mashabiki wengi wa kandanda, je, kati ya Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza nani atabeba kiatu cha NBC Premier League? Kulingana na sheria ambazo zipo hivi sasa ni kuwa wafungaji wakiweza kulingana magoli, basi wote wataweza kupewa zawadi, kwa maana kwamba watagawana. Kama ni kiatu, Fiston Kalala Mayele atapewa cha kwake, lakini pia Saido Ntibazonkiza atapewa cha kwake. Kama ni fedha watagawana, kama ni milioni 30 kila mmoja atapaswa 15 kwa 15. Hivyo basi ndivyo ilivyo sheria sasa, lakini pengine wakitumia sheria ya zamani, pengine Saido Ntibazonkiza atapata kiatu kwa sababu yeye ana asisti 12 kuliko Fiston Kalala Mayele mwenye asisti chache, lakini sheria ni kwamba watagawana, kila mtu watakufa na chake. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.